Hilo. LSK kikitoa makataa kwa Haji kufumbua kitendawili hicho na kueleza kinaganaga kwa nini kesi nyingi za ufisadi zinaondolewa kiholela bila ya taarifa kamili.
And we call upon the DPP to actually ensure that within the next 3 days, he is able to give explanations to the country. And in the event that those explanations then are not given, the Law Society will advise on the next course of action that it is going to take, because the reasons are well within his docket.
Chama hicho pia kimetaka majibu ya iwapo kesi hizo zinachochewa kisiasa na serikali ya Rais William Ruto.
We are therefore alarmed by the recent decisions by the DPP as they point to either two very disturbing scenarios. One, that the prosecutions were mounted for ulterior purposes whose end have been achieved or overtaken by events, or two, that the DPP has withdrawn the cases to aid an ulterior motive.
Baadhi ya kesi zilizoondolewa zinawahusu wagombea wa viti tofauti tofauti vya uwaziri na makatibu wa kudumu nchini. Mawaziri watapigwa msasa wiki ijayo huku mahojiano ya makatibu wa kudumu ikiendelea.
We similarly call on the judiciary, and especially the magistrates handling the cases, to insist on the DPP providing credible and cogent reasons before allowing the discontinuation of the charges.
Siku ya Jumatano, Haji aliondoa kesi ya ulaji rushwa ya shilingi milioni 19 dhidi ya mbunge wa zamani wa Malindi Aisha Jumwa aliyeteuliwa kuwa waziri wa huduma kwa umma na jinsia. Wengine walioponea shoka ya DPP ni gavana wa zamani wa Samburu Moses Lenolkulal anayetuhumiwa kupora shilingi milioni 84 ya kaunti, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Kenya Power Ben Chumo na mwenzake Dr. Ken Tarus, wote walioandamwa na kesi ya transformer zenye hitilafu za shilingi milioni 750. Waziri mtarajiwa wa kilimo Mithika Linturi pia aliponea shoka hiyo.